Nasema nimeshika ball.
Kabisa. Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa leo, timu yetu ya taifa Harambee Stars ikitupa ushindi katika mechi ambayo kwa kweli imeweka historia hapa nchini Kenya. Lulu, unaweza kuamini kwamba katika siku ya leo Ryan Ogama ameweza kuandikisha historia, ambaye ni mchezaji wa Tusker. Kumbuka msimu uliopita alicheza first leg akafunga magoli 12 katika mechi 12 na akamaliza first leg akiwa na magoli 15. Second leg hakucheza kwa sababu ya jeraha, lakini msimu ulivyoisha katika wafungaji bora watatu Ryan Ogama bado alikuwa nafasi ya tatu na magoli 15. Ni kipaji ambacho ni cha utofauti kabisa, na leo babake mahali yupo babake katika maeneo ya Jericho, alikuwa akichezea klabu ya Mahakama FC wakati wa nyuma, akapewa jina la mchezaji aliyetamba timu ya taifa ya Ufaransa Lilian Thuram. Mzee Thuram anajivunia kipaji cha Ryan Ogama ambaye tupa bao la ushindi na bao muhimu la kutupeleka katika mechi zile za robo fainali. Na pia vile vile mbali na Ryan Ogama, tuzungumze mchezaji mwingine ambaye leo ameweza kuibuka kama nyota wa mechi. Namzungumzia Brian Omondi ambaye akiwa anayewakilishia klabu ile ya Bandari aliweza kutoka na clean sheet 9. Hivyo basi akawa nafasi ya pili kama kipa kuweza kupata Golden Glove, lakini historia yake ile na uzoefu wake wa kudaka amekuwa akichukuliwa katika timu ya taifa ya Harambee Stars, na hivi sasa mahali yupo Kogalo anafurahi sana kuweza kupata sahihi ya Brian Omondi.
Na vipi kuhusiana na benchi ya kiufundi?
Na benchi ya kufundi kwa kweli, ukiangalia ukweli usemwe kwamba unahitaji mkufunzi wa kukupa imani kwamba inawezekana. Unahitaji mkufunzi ambaye anaamini uwezo, aamini majina. Ukiangalia katika kikosi hiki cha mkufunzi Benni McCarthy alikuja na msaidizi wake kutoka Afrika Kusini, akamchukua Anthony Modo Kimani akaweza kumjumuisha pale ndani. Tumeona ameweza kubadilisha mfumo wa wachezaji ambao tuliweza kuwazoea kama kina Austin Odhiambo. Leo ameweza kukaa nje, lakini alijua kwamba hawa wanataka mchezo ule kwamba wapige pasi fupi fupi waweze kuwa nataka kutumia wachezaji ambao hawachezi kama wao. Tunapata mmoja, tunakwenda katika eneo lao, na kwa kweli tumeweza kupata alama zetu tatu muhimu. Lakini kibarua katika safu ya ukufunzi ni jinamizi la kadi nyekundu. Lituponza mechi iliyopita, limetuponza, lakini kwa kweli naamini kwamba wachezaji wale pia wameweza kuchukua kadi wakiwakilisha nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi najua wakirudi watajipanga katika mechi yetu dhidi ya Zambia Jumapili inayo.
Lakini imenifurahisha Rashid, watu wanasema kwamba kumbe tuko sawa tukiwa watu 10, jeshi la mtu 10.
Si sawa sana, maanake naamini mkufunzi pia anakuwa na wakati mgumu. Kama ulimsikia alikwambia hajawahi kushuhudia mechi ambayo ina shinikizo kama mechi iliyopita alipokuwa anacheza na watu 10 kuanzia dakika ya 17. Leo kabla kipindi cha pili kiishe akapata tena kadi nyekundu. Nafikiri pia ni kitu ambacho tunataka kuifanyia kazi, lakini kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 kwa kuweza kuwazuia Morocco zaidi ya dakika kama 60 na ni hongera kubwa sana kwa timu ya taifa Harambee Stars. Lakini ujue kwamba kuna mtu mmoja wa ziada aliweza kuchangia haya, ambaye ni shabiki aliyeweza kuimba kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mechi.
Na mshabiki walikuja, mtazamaji waliitwa wakaitika. Kumbuka pia tuliambiwa kwamba hakuna firimbi, hakuna ngoma, hakuna vuvuzela, tukasema liwe liwalo.
Naam.
Wanasema kun fire kun, tutakuja tu support Harambee Stars, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Na bila shaka tumeonyesha kwamba tukiamua jambo letu kama taifa, tukiweka tofauti zetu kando, jambo linafaulu, Lulu, kwa kweli, kwa sababu hii ni kama darasa ili kuonesha kwamba hakuna lisilowezekana wakati wa Kenya wanazungumza kwa sauti moja. Na tumeonesha hapa na imani kwamba kwa mengine makubwa yatakayokuja mbele yetu, utaifa tuupe kipaumbele, uzalendo wetu ndio utakuwa ndio ushindi wetu
Nasi tunasema heko Harambee Stars, heko benchi la kiufundi na pia vile vile heko kwa Ryan Ogama.
kabisa. 42 milioni tena inamtoka Rais William Samoei Ruto.
Na zingine zitatoka.
Bila shaka na vijana wameamua hawakati tamaa mpaka wazipate shilingi milioni 600. Semi kitu.
And again Omondi, it's a block. Now trying out something and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya.
Ryan Ogama ipatia Kenya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Morocco kwenye mashindano ya CHAN uwanjani Kasarani.
Madam yule ameaga na mtoto wake alikuwa na harusi next week. Saturday hapa Catholic, na ni pigo kubwa sana.
Maafa zaidi barabarani huku idadi ya waliofariki kwa ajali ikifikia 60 baada ya 10 kufariki Makueni, Nakuru na Tana River.
Mipango ya mazishi yaanza huku huzuni na majonzi ikigubika familia zilizowapoteza jamaa kwenye ajali ya barabarani Kisumu.
Got broken because it was not built.
Na tutakueleza kuhusu mzee wa miaka 90 aliyegeuza pango kuwa nyumba yake kwa zaidi ya miaka 30 kaunti ya Migori.
Naam, karibu mtazamaji.
Tukiwa naye Bi Belinda. Timu ya taifa Harambee Stars imeandikisha historia katika michuano ya CHAN baada ya kuwalaza miamba Morocco bao 1-0 katika uwanja wa Kasarani alasiri ya leo.
Hii ni licha ya Stars kumaliza mchezo na wachezaji 10 baada ya Crispin Erambo kupewa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza.
Na bao la ushindi lilifungwa na Ryan Ogam.
Naam, Steve Shetera alikuwepo, ameshuhudia, akasherehekea. Hii hapa taarifa yake.
Kocha Benni McCarthy alifanya mabadiliko ya kimkakati kwenye kikosi chake na hakukosea. Mfungaji bora wa Tusker Ryan Ogam alipewa nafasi ya kwanza kama mshambulizi, na katika dakika ya 42 aliwapa raha mashabiki zaidi ya 40,000 waliokuwa wamefurika Kasarani.
Out something and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya.
Nyota wa michuano hiyo ya CHAN Austin Odhiambo alipumzishwa huku McCarthy akipanga mfumo wa 4-2-3-1 ili kuzikabili nguvu za Atlas Lion ya Morocco.
A FIFA official since 2020, the Burkinabe.
Hata hivyo, Crispin Erambo alionyeshwa kadi nyekundu katika dakika ya 47, hali iliyoongeza presha kwa kocha na kumlazimu kumuingiza nahodha Aboud Omar kudhibiti mchezo huo.
Sinaj putting him under pressure.
Katika kipindi cha pili, Alfonso Mija pia alipata nafasi. Kenya inasalia kileleni mwa kundi A ikiwa na alama 7, ikisalia na mechi moja dhidi ya Zambia, mechi itakayogaragazwa Jumapili katika uga wa Kasarani. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Harambee Stars kushiriki michuano ya CHAN, na ushindi wa leo umewahakikishia kila mchezaji zawadi ya shilingi milioni 1 kutoka kwa Rais William Ruto kama alivyoahidi kwa kila ushindi.
Beautiful day for Kenya.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.
Tournament debut have beaten the most successful team in the tournament, the two-time champions Morocco. They go top of the group with 7 points and have one foot into the knockout stages.
Naam, kule nyumbani ile bao kwa linaitwa komboa ufe ama ukipenda moja sumu. Lakini mamia ya mashabiki wa soka wa Kenya walizuiwa kuingia katika uwanja wa Kasarani licha ya kuwa na tiketi zilizokuwa zinaonekana kuwa halali.
Na mashabiki hao wamedai kwamba tiketi zao zilikuwa tayari zimeshatumika.
Hali hii inadaiwa kusababishwa na baadhi ya watu waliokuwa wamenunua tiketi kwa wingi na kuziuza tena kwa watu mbalimbali.
Na mkanganyiko huo uliwaacha mashabiki wengi nje ya uwanja kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Walifika wakiwa na hamu ya kushuhudia mchuano wa kusisimua kati ya Kenya na Morocco katika uwanja wa Kasarani. Matumaini yao hata hivyo yakididimia na kugeuka kuwa hasira baada ya kuzuiwa kuingia uwanjani, tiketi walizonunua zikisemekana kuwa tayari zimetumika. Wanadai kuwa walinunua tiketi kutoka kwa watu waliokuwa wamezinunua kwa wingi kisha kuziuza tena kwa mashabiki wengine wasiojua.
Kuna wale watu wenye watuuzia tiketi bandia bana, wasiuzie, wameniuzia tiketi kama 1000.
Ticket hakuna, kuna wenye hawana smartphone, hawawezi kata ticket through simu.
Sasa hivi ni kuonyesha tiketi karibu 10.
Waathiriwa wanasema walinunua tiketi hizo kwa kati ya shilingi 300 na 1000.
Tumeuziwa tiketi fake na anatufukuza tusione mpira.
Tumeuziwa kwanza ametuuzia moja 300, nikaenda nikatolewa tena, nikarudi nikauziwa tena ingine fake kama tatu, karibu 1000 nimeshaenda.
Hiyo ni nini? Tunazuiwa kuingia kuona mpira, mbona anatuzuia kuona mpira? Anataka kuona game.
Kuna watu wanaenda wanabuy ticket mingi na watokei game. Ule mtu ako na passion ya kukuja kuwatch game apate ticket, anaenda kwa online anapata zishachukuliwa zote, sold out. So hiyo tuangalie.
Hali hiyo imezua wasiwasi mkubwa kuhusu wauzaji tiketi wasiokuwa rasmi na wanaendesha biashara zao karibu na Kasarani haswa siku za mechi. Huku hayo yakijiri, vurugu zilishuhudiwa baada ya baadhi ya mashabiki kuruka ukuta wa uwanja kujaribu kuingia kwa fujo. Licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama, baadhi yao walifanikiwa kuingia kupitia upande mmoja wa uwanja.
Hata hivyo, shamra shamra zilirejea pale basi la timu ya taifa lilipowasili uwanjani likilakiwa na mashabiki waliokuwa wakishangilia kwa furaha. Imani yao kwa Harambee Stars ilizaa matunda baada ya timu hiyo kuonyesha mchezo wa kuvutia na kuibuka ushindi muhimu wa alama 3 dhidi ya Morocco. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo ni kwamba idadi ya watu waliofariki kufuatia ajali za barabarani hii leo imefikia watu 60 baada ya watu 10 zaidi kufariki kaunti za Makueni, Nakuru na Tana River.
Na mojawapo ya maafa yakishuhudiwa baada ya familia iliyokuwa imehudhuria hafla ya mahari kuhusika kwenye ajali hiyo barabara ya Kitui kuelekea Kibwezi.
Naam, Emily Chebet anaarifu kuhusu siku nyingine ya maafa ya ajali za barabarani humu nchini.
Viti na mahema ambapo sherehe ya hapo jana katika familia hii ilifanyika. Wageni waliofika kwa sherehe ya kutoa mahari ya Josephine Kasau kabla ya harusi wiki ijayo. Familia hii isijue kuwa ilikuwa buriani kwa baadhi ya wageni wao.
Tuliachana na wao muda wa saa 1 usiku, wao wakarudi kwao nyumbani Kinyambo. Katika hiyo accident tukampoteza sister in law Jacqueline na msichana wake anaitwa Queen na the mother in law na mmoja wa relative wao.
My sister is just like a mother to me. Nimesomea Muthale nikiwa hapo St. Angela's. Nikifanya kazi saa hii mimi nakuwa Makueni nafanya wote Huduma Center. Tukiwa na yeye hapo unajua kwao ni huko.
Watu wanne wakiwemo binti yao walipoteza maisha katika ajali ya barabarani eneo la Kisayani kwenye barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui.
Tulikuwa tunampangia harusi yake ku renew the wedding on Saturday 16th. Tulikuwa hata na groups za WhatsApp, sasa zimekuwa converted, sasa imekuwa sent off badala ya harusi.
Kimya kimegubika boma hili. Kinyume na densi iliyokuwepo hapo jana, tanzia na huzuni imehanikiza hapa.
Tulikuwa hata tumepima nguo ya kwenda harusi hiyo Saturday, hata gari tulikuwa tumelipia ya kwenda, sasa itakuwa sasa ni mazishi.
Familia hii ni miongoni mwa nyingi ambazo zimepoteza wapendwa wao kwenye ajali za barabarani hivi karibuni. Watu wengine wawili wameripotiwa kupoteza maisha yao katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Nairobi, wakati basi la kampuni ya Ena iliyokuwa ikitoka Kisii kuelekea Nairobi ilipogongana na lori. Katika eneo la Tana River, mtu mmoja amefariki kwenye ajali ya barabarani ambayo imehusisha gari moja ya kaunti eneo la Maziwa, barabara kuu ya Garsen kuelekea Hola. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na kijiji cha Kotombo kaunti ya Kisumu kimeanza mipango ya mazishi baada ya watu 26 kufariki kufuatia ajali ya barabarani Ijumaa iliyopita.
Naam, huku waliofariki wakitarajiwa kuzikwa Jumamosi ijayo, familia hizi zimesalia kwenye msiba ambao wengi wameutaja kuathiri jamaa waliohusiana.
Na kama Laura Otieno anavyoarifu, kati waliofariki ni viongozi wa makanisa waliokuwa kwenye msafara kabla ya ajali.
Majonzi katika kijiji cha Kotombo, eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu. Kando na maombolezo, kila mmoja anapita kutoka boma moja hadi jingine ili kuliwaza wenzao. Imebainika kuwa watu 26 waliofariki Ijumaa kwenye ajali ya Kisumu walikuwa wakazi hapa, wengi wao hata wakiwa watu wa ukoo mmoja.
Baba wangu wakwe wawili ndani pamoja na familia wengine wengi. Haikuwa jambo rahisi, sababu ujumbe wenyewe nilipoupata niliambiwa kwamba watu wote wameaga, ila tu watu wawili peke yao ndio hawajapoteza maisha yao.
Personally, I've lost my dad. I've also lost my grandfather. But it still forces me to move from home to home to condole with our family members, our friends and village members.
Saa hii bado kijana mkubwa hapa bado yuko hospitalini kwa ICU. Yeye pia hatujui hali yake, lakini tunaomba Mungu akiweza pata salama tutashukuru.
Leo ibada ilifanywa kwa walioaga, ambapo washiriki wanne na wahubiri wawili wa kanisa hili walifariki.
Familia zilizoathirika sasa zikisalia njia panda.
Mwenye anaweza tushikilia mkono, atusaidie kwa hii familia, atushikilie watoto wasome juu wameachwa mbali sana. PP1 hatujui tutaanzia wapi. Tunaomba msaada sana kwa hii familia.
Kulingana na ratiba ya sasa, watu hao 26 watazikwa Jumamosi wiki ijayo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko, Rais William Ruto amewakashifu viongozi wa upinzani akiwaonya dhidi ya kumrushia vitisho vya kuwa rais wa muhula mmoja pekee.
Na akihudhuria ibada ya Jumapili katika eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, Rais Ruto ambaye baadaye alizuru mradi wa nyumba za serikali ya eneo hilo alisema ana mpango bora wa maendeleo kwa Wakenya.
Na gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi akitaka wenyeji kuweka kando siasa kwa sasa na kuungana na Rais Ruto kufanya maendeleo.
Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wa kwenda kuwadanganya.
Kwa mjengo kelele iko. Kama iko mahali kuna kelele ya mjengo ni hapa Kiambu, because ile kelele iko mjengo from here Limuru, tuna affordable housing pale Misri, Kabete ziko.
Na mtazamaji, na hayo yakijiri, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali matamshi ya naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuwa anapaswa kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi kwa matamshi yake ya punde kuhusu ugaidi.
Na akizungumza kwenye ziara yake ya Marekani, Gachagua amesema kwamba yuko tayari kutoa habari muhimu kwa Marekani kuhusiana na madai yake kuhusu ushirikiano wa Rais William Ruto na kundi la waasi la Sudan Kusini la RSF.
Hata hivyo, ameshikilia kuwa hataandikisha taarifa na polisi wa Kenya.
I saw the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government.
Na kauli hiyo ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua yatupeleka mapumzikoni. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.
Welcome to Homa Bay County, home of endless potential. Run through the wild savannah, paddle across Lake Victoria, and immerse yourself in vibrant Luo cultural performances, history, songs, and cuisine.
On 10th and 11th, we will be here at the Ruma National Park, and we are truly making Homa Bay the county of endless.
Join us for the unforgettable Roan Antelope Half Marathon in the heart of Homa Bay County. Camp under the stars in Ruma National Park, home to the endangered Roan Antelope. This is more than just a race. It's a call to action to protect wildlife, connect with community, and celebrate nature's wonders. Register now. Proudly brought to you by the Kenya Tourism Board.
Pepsodent is aware that globally 1 in 2 children suffer from cavities. Give her Pepsodent. It repairs tiny holes and forms a protective layer for maximum cavity protection, so she can grow up with a confident smile. Every smile matters.
Shapies, chocolate-filled pillows and raisin-filled pillows. A healthy start of whole grain goodness with explosions of flavor.
As a mother, my formula is simple. Happy change, happy child, and that's the Gentle Care promise.
Gentle Care slip-ons are designed to move with your little explorer to make sure their dreams are as unstoppable as their days. Gentle Care Diaper Pants provides all-night protection. These offer leak-proof comfort. They let your little superhero leap, laugh, and play as much as he wants. Introducing Gentle Care Diaper Pants.
Say hello to the new Blue Band with vanilla. Double the yum with classic Blue Band flavor and rich, creamy vanilla taste. New Blue Band with vanilla. The taste you love plus vanilla. Now available in stores countrywide.
Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, Freshness na kujiamini. Naam, karibu tena mtazamaji. Kaunti ya Marsabit ni mojawapo ya maeneo yaliyo kwenye hatari kubwa ya kukumbwa na ukame humu nchini.
Na kwa miaka mingi wakazi wa kaunti hiyo wametegemea ufugaji kama njia ya kujikimu kimaisha.
Hata hivyo, kutokana na kuongezeka kwa visa vya ukame na mafuriko maeneo kaskazini, wakazi wanatafuta mbinu mbadala za kujipatia riziki na ndiposa wengi haswa kina mama wamejitosa kwenye kilimo.
Marian Nyambura anaripoti kutoka kaunti ya Marsabit.
Kaunti ya Marsabit ni ya pili kwa ukubwa nchini Kenya. Ni eneo ambalo hushuhudia ukame wa mara kwa mara na ni makazi ya jamii za wafugaji. Mabadiliko ya tabia nchi yamechangia pakubwa ukame na mafuriko. Katika vijiji vya Rawana na Uran, wanawake wamebuni njia mbadala kukabiliana na athari hizi kupitia kwa kilimo. Sasa wanapata mapato ya ziada.
Mradi huu ulianza mwaka uliopita wakati kulikuwa na shida ya ukame. Mradi huu umesaidia kwani hatukuwa na chochote. Tumepanda mboga aina tofauti kisha tunauza.
Sisi ni wafugaji. Mifugo wamefariki kutokana na kiangazi tangu mwaka wa 2023. Sasa tumeanza biashara hii.
Jamii zilizokuwa zikitegemea ufugaji sasa zimeanza kubadilika. Wanawake kupitia kwa makundi ya kijamii pia wameanza ufugaji wa biashara.
Mwezi wa pili tulipata usaidizi, tulinunua mbuzi 71, tumeuza mbuzi 50, tumetumia 200,000 kununua mbuzi wengine.
Ukauza mara mbili, mara moja 29, mara ya kwanza 29, mara ya pili 35, mara ya tatu hii 65 hii.
And it's coming in the aftermath of a climate crisis, the long drought period that was experienced in 2021, between 2021 to around 2023. It also spilled a little bit over to 2024, where people lost sources of livelihood. All the livelihood structures were decimated.
We are also living in an age and time where the traditional funders and the supporters, they are cutting down on humanitarian support.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Marsabit.
Royal Mabati Factory Limited. Grab our media sales discounts. Corrugated and box profile at 405 per meter, brick tile at 482 and Roman tile at 517. Relax at home and enjoy free delivery countrywide. Call us on 0722 638383.
My name is Heinz Muller. I'm the CEO of Nuts and More. When you got used to a supplier who gives you a good service, usually you go back to the same supplier, and that was exactly the case here. Built phase one together with SAFBuild.
We made good experience overall. Then we started to inquire about phase number 2. We believe we have done the right choice. We have selected a durable product from SafBuild.
SafBuild, a quality product from Safal Building Systems, a subsidiary of MRM.
Crispy bacon and egg breakfast wrap. Fry bacon till crispy. Scramble eggs in same pan. Layer bacon, egg, cheese and tomato in a wrap. Fold, toast on a pan and serve.
Farmer's Choice has always been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy.
Naam, karibu tena mtazamaji. James Kariuki, Simon Omondi na David Kitavi ndio washindi wa mashindano ya kupika ya kipindi cha Test Off kilichokuwa kimepeperushwa kwenye runinga ya Citizen kila Jumamosi usiku.
Naam, ilikuwa ni furaha na mbwembwe kwa washindi hawa waliojumuika na familia zao.
Watu hao waliibuka kidedea kati ya wawaniaji 16 waliofuzu baada ya mchujo mkali kutoka kwa wawaniaji 400.
Washindi hao walipata tuzo tofauti huku James Kariuki akishinda tuzo ya shilingi milioni 1.
Naam, kipindi cha Test Off kimekuwa kikipeperushwa hapa Citizen TV tangu mwezi wa 5.
I want to build talents and bring up talents through what I've done, through what I've showcased.
I think it's been interesting.
Yeah.
It's good to see what's out there in Kenya.
Sure, sure.
I mean, we've tested the waters. The guys have done well.
I think it's woken up lots of confidence in chefs around.
What we've done with this program is sort of just show people out there in Kenya, you know, chefs are, it's a trade.
Chefs are there.
Yeah, it's a trade. It's not just a job.
Yeah.
Na mbali na hayo ni kwamba kampuni ya teksi za mitandao ya Wigo imewarai Wakenya kuwa waangalifu barabarani ili kupunguza ajali za barabarani. Wigo iliyoshiriki hafla ya Park and Vibe huko Kirigiti, kaunti ya Kiambu, imeomba madereva wake zaidi ya 10,000 nchini kuepuka vileo wanapoingia barabarani.
Wamesisitiza haja ya watu kujikuza kiuchumi kwa madereva na pia vile vile kwa wanaomiliki magari.
Mamia ya biashara zilishiriki hafla hiyo inayonuia kuzipa biashara ndogo ndogo nafasi ya kupenya kwenye masoko ya bidhaa wanazouza.
Like this, whereby you might have one or two drinks to have safety so that you can get home in a good way, in a comfortable car, in a secure way. Wigo can be able to onboard any vehicle. So as a person who's not been in the business before, if you have an idle car at home or in a car yard, bring it to Wigo and start taking rides.
Na mtazamaji, na baada ya kukamilisha taarifa hiyo, tunasema asante sana kuweza kutizama na asante sana kuweza kuiombea kama ulikuwa nyumbani kutizama na kama ulikwenda kusherekea timu ya taifa ya Harambee Stars, bado wanakuhitaji, bado wanahitaji support yako.
Na mimi pia nalilia milioni 1, Rashid.
Kwa sababu gani?
Naomba nifunge vile, sijui kama Reska ananiangalia.
Upate milioni 143.
Ehe. Ehe.
Itachukuliwa VAR hapo.
Na msadaka mtazamaji popote pale ulipo, tunasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, niko na Thierry Henry ndani ya studio. Kwa heri mtazamaji.